بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب.
Pia Muhammad pia anaongoja kama wewe. Unasikia?
Sana.
Twende haraka haraka.
Haya,
43:11.
Qurani 43:11
Twende haraka.
inasema na ambaye ameteremsha maji, na ambaye ameteremsha maji mawinguni kwa kiasi. Kwa hiyo tutakaufua maji uliokufa.
Ndio huyo sasa, ndio Yesu. 52:31 Quran.
Hatari. 52
31.
31 52.
Twende haraka, twende haraka.
Haya, 52:31. Yaani mimi nakusomea tu 52:31 inasema sema, ngojeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wangojeao.
Sasa wewe unaongoja ama muongojei?
Ehe.
Waislamu mnaongojea nini?
Ehe.
Si kama Muhammad mwenyewe anaongojea, hii ingine mnaongojea si ni kukufa tu kama Muhammad. Twende haraka haraka.
Aha.
Qurani 35:32.
35:32. Leo uliandikiwa wapi hiyo? 35 32 inasema, kisha tumewadhihirisha, tumewapa kitabu hiki cha Qur'ani.
32. 35:32.
Ndio hiyo nimesoma.
Wala hawawi sawa.
Inasema, kisha tumewadhibitishia, tumewapa kitabu hiki cha Qur'ani, wala tuliwachagua miongoni mwa wao waja wetu.
Ati
Tuliwachagua wao miongoni mwa waja wetu.
tuliwachagua waja wenu.
Ndiyo.
Sasa hakuna mwingine, ni Yesu. Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
Haina haja usome, unajua
Inasema mimi ndimi njia, uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu peke yake ndiyo njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu ataenda kwa Baba Mwenyezi Mungu ila yeye peke yake. Twende haraka haraka. Qur'an 14:9.
Haya. Qurani 14:9. Hatari. 14:9. Kamau mwenyewe huyu yani. 14:9. Acha nikusomee. Inasema hivi.
Harakisha.
Je, hazikukujieni habari za wale waliokuwa kabla yenu, watu wa Nuhu na Adi na Thamudi?
Hapana.
14:9.
14:9.
Ndio hiyo.
Mimi si mpya kwa mtume.
Haisemi hivyo, zinasema je, hazikumkujieni habari za wale waliokuwa kabla yenu, watu wa Nuhu na Adi na Thamudi na wale wa baada yao, ambao hakuna ajuaye ila Mwenyezi Mungu.
Soma. Twende haraka. Yohana 10:28.
Yohana 10:28.
Si ya mwisho.
Na kama usijui kama amejua pointi yetu. 10:20 na ngapi?
10:28.
10:28. 10:28 inasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Uzima wa milele. Ndio hiyo sasa. Nani atawapatia uzima wa milele? Yesu Kristo ndio atawapatia uzima wa milele. Twende haraka.
Haya basi, haya basi, maana pointi hauna Kamau, pointi hauna Kamau.
Kwa leo tosha. Weka karatasi hiyo hospitali.
Karatasi Eh.
Utakaa pale kidogo. Utakaa ya mwisho utazungumzia pale.
Haya, njoo hapa Kamau.
Utaenda tu pale Kamau.
Adeni.
Karatasi tumekupa, umeishughulikia. Sijui ilikuwa karatasi ya dawa. Haya.
Umekalia kiti eh?
Kabisa.
Hebu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Narudia tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin bin Abdullah Muhammadun khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, ama ba'du. Ndugu zangu, kwanza tamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumeweka mkutano wa wazi na kuwakaribisha ndugu zetu kama hawa. Wamefanya research zao usiku. Mtu anachukua kendo, anawakisha, anasoma Qur'ani tafsiri bila shekhe. Kisha mtu huyo huyo anataka asimame katikati ya Uislamu awafundishe Qur'ani. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yani wewe huna shekhe, hujaenda madrasa, hujawahi kusoma Qur'ani, umesoma Qur'ani usiku, unasimama katikati ya Uislamu eti unaisoma Qur'ani. Hebu nimsalimie kidogo katika Qur'ani sura 20 aya yake ya 13. Salamu hiyo kwanza nakupa ujiandae vizuri. Salamu kwa Qur'ani sura ya 13, sura 20 113.
10 20 113.
Nikuonyeshe kitu kama siku nyingine usije na makaratasi hapa ukasimama naye ni aibu.
Ikienda na upepo mtihani.
Yaani wewe utakuwa kwisha. Soma. Ehe.
Inasema na namna hivi
Na namna hivi
tumekuteremshia Qur'ani kwa Kiarabu.
ehe, subiri. Mungu anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kiarabu
Leo umekuja na makaratasi yako umeyasoma kwa Kiswahili, hata kilichosemwa katika yale uliyosoma wewe mwenyewe ukifahamu.
sana.
Afadhali kidogo ungetupatia athari, kama ungetoa aya kwa lugha ya Kiarabu watu wapate radha. Sasa hukutoa hilo, ukaja na tafsiri. Wewe unasoma aya unasema hapo ni Yesu hapo. Oh! Wapi Yesu hapo?
Tari
Mungu anasema ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu.
ya Kiarabu.
Teremka. Aha.
Inasema na tumeeleza humo mara kwa mara maonyo ya kila namna ili wapate kuogopa,
Ndiyo. Na asante. Ehe. Ehe. Ili watu wapate hofu. Teremka.
na iwe kila wakati inawapa makumbusho mapya.
Aha. Asante, teremka.
Inasema ametukuka Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Ametukuka Mwenyezi Mungu.
mfalme, mfalme wa haki, wala usifanyie haraka hii Qur'ani
Ehe. Asante. Wala usiwe na haraka wewe kuja na makaratasi yako ukaisoma Qur'ani kwa tafsiri.
kwa kusoma
Subiri wewe, usiwe na haraka ukaja na mkaratasi wako kwa lugha ya Kiswahili ukataka kuwafundisha watu Qur'ani wanaijua kwa lugha ya Kiarabu, wewe unakuja na mkaratasi wako.
sana
Usiwe na haraka. Kwanza nenda madrasa, kaa chini ya walimu, kuwa na shekhe, ukikosea upigwe viboko ili uweze kuifahamu Qur'an.
kabisa.
Usiwe na haraka Kamau, teremka.
Hii ni baraka kubwa.
Ehe, nini?
Inasema kwa kusoma kabla haijamalizika wahi
Kabla haijamalizika haiteremka na ehe, wewe Kamau, kwanza inatakiwa uombe useme, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu.
ufunuo wake, uombe useme, Mola wangu nizidishie elimu.
Sasa subiri, alivyokuja hapa amesema hilo.
Amna hajasema
Qur'ani lazima ulete dua, Rabbi zidni ilma warzuqna fahama, sio unakurupuka tu na mikaratasi.
kabisa. Hatari anayo.
Mpe maiki. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Kamau,
Dini gani?
nisomee Qurani 81.
Nauliza dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Unashiriki subiri kidogo.
Nisomee 81.
81. Hamsomee 81.
Halafu mimi nitaenda 80 hiyo hiyo 11. Hatutoki hiyo 80.
Anataka 80.
We subiri, si ametafuta 80.
Ametaka 80.
Aya kwanza. Mimi nitaenda aya 11 hiyo hiyo 80. Kukimbiana leo hamna.
Hamna.
Twende.
Inasema alikuja mtume paji na akageuza uso.
Ehe. Ehe. Safi. Ndio hiyo.
Aliyegeuza uso ni nani?
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini akageuza uso?
Kwa sababu alikujiwa na kipofu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha watu Qur'ani. Baada ya kuja kipofu, mtume ni mwanadamu na alikuwa katika darsa zake. Wacha kuangalia makaratasi nisikilize. Alikuwa akiwafundisha watu, ana hamu kabisa wale wakubwa wa Maka wapate kujua Uislamu. Kwa ubinadamu alivyokuja kipofu, akakunja macho, akakunja uso.
Na Yesu naye alifanya nini?
Kabla Yesu kufanya nini? 11 hiyo 80. 11 twende, si ulienda 80?
80 11.
11 twende.
80 11. Inasema sivyo, hakika Qur'ani ni nasaha, mawaidha.
Nini? Sivyo. Nini? Moja, mbili.
Inasema bila basi kila apenda atawaidhika,
Basi kila anayependa mawaidha ya Qur'ani atawaidhika. Ndiyo.
asiyetaka basi
Asiyetaka mawaidha ya Qur'ani achana naye mtu huyo, teremka.
mwachilie mbali. Inasema mawaidha haya
Haya mawaidha ya Qur'ani yanatoka
yanatoka katika kurasa zilizoamrishwa.
Rudia.
Inasema mawaidha haya
Ndiyo. Mawaidha haya ya Qur'ani ndiyo zilizo moja,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Inasema zilizotukuzwa, zilizotakaswa.
mbili, nne.
Inasema zimo zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, mwanani waandishi wa mpe sasa.
Anayo
Upo Kamau?
Bado nipo.
Asubiri. Ulienda 11 Qur'ani moja, na mimi nikaanzia 11
Moja. Nilienda 81.
81.
Ukahama.
Subiri, hiyo hiyo 81 mimi nilienda 11.
Aligeuza uso.
Subiri, tutaenda huko, wala usio na shida.
Nani? Muhammad. Muhammad.
Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani ni kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa nani?
17:1.
Kabla ya 17 waandishi walioandika Qur'ani ni wakina nani?
Waliandika Qur'an, mimi sijui, najua Biblia.
Rudia tena, rudia tena, utajua tu. Twende. Ehe, utajua.
jua tu. Inasema mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo
Ndiyo zilizo, asante, ndiyo, ehe, nao, ehe, maliza.
mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mpe sasa.
Anayo
Biblia katoka wapi?
Biblia imetoka wapi?
Nakuuliza swali. Hakuna Torati katoka wapi?
Hebu subiri, umeniuliza swali.
Torati katoka wapi mwalimu?
Ampe kwanza huyo. Sasa baada ya kujua Qur'ani kwamba iko chini ya ulinzi, imehifadhiwa na malaika ndio waandishi wa Qur'ani.
kabisa kabisa
Kamau amelikubali hilo, ndio maana hajaingia katika nyanja hizo.
kabisa, kweli
Baada ya kukubali kwamba Qur'ani, kumbe walioandika Qur'ani ni malaika, sasa hofu imemuingia.
sana
Anaona kitabu kiko na kava jeusi mbele yake, kiko na alama ya red. Anauliza, ikiwa Qur'ani waandishi malaika, Biblia imetoka wapi? Waislamu mkono juu, kabla nijibu swali hili. Waislamu mkono juu. Tuko wengi sana, tuko wengi. Nikusalimie mzee wangu, wewe mwenye heshima zako. Wewe he, mimi napenda watu wenye heshima. Nikusalimie tu hata kama ni Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Asante sana. Mzee wetu huyu. Wanakuita nani mzee wetu?
Patrick.
Patrick. E bana, huyu bana ako na ndevu nyeupe na mimi ninazo. Yaani ni mtu mzima.
kabisa
Na mimi ninawaheshimu watu wazima.
sana.
Na ukimuona mtu mzima hivi, ndugu yangu Patrick, Mungu amekuumba umekuwa kijana, si ni kweli?
Kweli.
Kwanza ulianza mtoto, ukawa kijana, Saa hizi ni mzee, umetoka ndevu nyeupe na nywele nyeupe.
Nilianza kawa Saizi ni na wanjuku.
Baada ya nywele nyeupe na ndevu nyeupe, kilicho mbele yako unakijua ni nini?
Ninakijua. Mwenyezi Mungu.
Sio Mwenyezi Mungu, ni kifo.
Ni kifo.
Sasa yani wewe umetoka utoto, ukaja ujana, ukaja uzee, ukatoka ndevu nyeupe na nywele nyeupe.
Kabisa. Sana.
Sasa kilichobaki ni kusubiri masiku. Bi maana mzee wangu, miaka ulioishi duniani ni mingi, si ni kweli? Je, uliobakisha ni mingi ama ni kidogo?
Sijui.
Hujui. Sasa mimi nakupa kwamba ulikotoka ni mbali, unakoenda ndio karibu.
Hapana.
Ah! Inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Hebu kwanza mzee nisikize maneno yako dakika moja tu. Hebu nenda kamsalimia yule kaka pale kwa hekima tu na maarifa.
Ah, njoo nisalimie hapa.
Kufa mchezo. Wewe cheza na mambo yote bana. Kifo mtihani. Hebu kalia hapo mzee wangu. Kifo mtihani. Yaani imefikia uzee lakini bado huamini. Unaona mimi bado niko. Wewe baada ya hapo ndugu yangu ni inna lillahi Hebu mpe mzee wangu kwanza.
Wa inna ilaihi rajiun. Haya.
Mzee, nakuheshimu sana. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Wewe umesema unaitwa nani?
Patrick.
Unashiriki kanisa gani?
AIC.
ISC. Kanisa zito hilo.
Ya Moi.
Yaani kiongozi aliyekuwa akiitwa baba wa taifa zamani, Daniel Arap Moi, ilikuwa ndio kanisa yake hilo. Yaani watu wenye heshima zao ndio wanashiriki kanisa hilo, si ni kweli?
Ni kweli.
Sina kuona mzee wa heshima.
Hata Ruto.
Mzee wa heshima.
Hata
Asante sana. Mimi nimefurahi na wewe bana.
Haya.
Hivi mzee wangu, mahali umefikia, kuna yule anakata radha ya maisha akafika nyumbani kwako, ima usiku ama mchana, akaingia akakwambia, mzee Patrick, wewe umetumia sana hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, umefanya mambo mengi sana. Sasa leo nimekuja, nimetumwa na mwenyewe aliyokuwa amekupa amana ya roho, nataka kuichukua amana hiyo niipeleke kwake Mwenyezi Mungu. Uko tayari we?
Niko tayari.
Hayuko tayari. Takbir! Anasema huko, mimi siko tayari. Hivi hii amana vile unaijua inachukuliwa kwa hiari ama kwa nguvu?
Kwa hiari.
Roho inachukuliwa kwa hiari,
Hiari, eh.
yaani mpaka upende mwenyewe.
Mpaka upende wewe mwenyewe, si upendeze.
Asante sana. Hivi mzee wangu Patrick, kwa vile unavyokuwa wewe kwa sasa hivi, yaani ungependa Mungu akuongezee miaka mingapi ya kuishi duniani?
Wewe sihitaji, maana unajua amekupangia.
Ehe, na wewe unaijua ni mingapi?
Sijui.
Kwa hiyo wakati wote ule mwenye kutaka amana anaweza fika kwako. Unakubali hilo?
Hawezi fika kwangu, Mwenyezi Mungu wako.
Inna lillahi. Anasema hiyo kuingia ingia maeneo yangu hamna. Mimi bado niko na nitavunja mifupa ngali meno hii iko.
Ndio huyo kidume.
We, usifanye masiala. Kifo si mchezo, mzee bado anahitaji kuishi. Asante. Umesema wewe ni wa dini gani?
Enda huko basi.
AIC.
Wewe naona ulikuwa umefurahi sana kusikiza mafundisho ya Kiislamu. Si ni kweli?
Hiyo ni
Labda uko na swali lolote, tunamuona Al Nurdini, maana nikimuona huyu mimi naachia maiki.
Swali sina, lakini nilikuwa nasikiza Injili.
Ulikuwa unasikiliza tu kitu. Sasa mimi nikuhusie mzee wangu, usia tu nikupatie, na usikilize vizuri usia huu.
Nipatie. Ndio.
Hebu Qur'ani Nurdini, umeingia mwenyewe hapo na kofia yako hiyo ya dukani. Qur'ani sura ya 3, hebu nenda katika aya yake ya 85 nitoe usia kwa mzee wangu. 3:85 Qur'ani, usia tu usikiliza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sauti safi, twende.
Suratul Imran aya yake ni ya 85 inasema, na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naam, usia huo naam, maliza, siku ya mwisho naam. Hebu mpe ndugu yangu Patrick, ushawahi kuiona Qur'an?
Nishaona Qur'ani.
Vizuri sana.
Sasa kuna usia Mungu anakupatia hapo kwamba anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu siku ya mwisho haitofanyaje?
Siku ya mwisho kuna
Hebu rudia tena, msikilize vizuri Mungu, usia huo anakupa.
Anasema Mungu, right, anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndio. Aha. Hebu mpe sasa. Kama ngoja kidogo, usijali.
Mwalimu, maana ya dini.
Maana ya dini nitakupa hiyo, yaani usio na shida, nitakupa maana tatu ambazo wewe huna. Wewe uko na maana hii moja tu, nitakunyoshea tatu, na kwenye hizi tatu nikikutaka usichomoke utoki.
wazi.
Sikiliza vizuri mzee wangu, umesikiza aya ya Qur'ani?
Nimesikiza.
Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitofanyaje?
Atakubaliwa kwake.
Atakubaliwa. Hebu rudia tena, hiyo ni Qur'ani bana. Mpe tena arudie, tega masikio vizuri. Ndiyo, yaani Kiarabu ndio inna lillahi, kama Kiswahili kimekuwa mzigo.
Ama tusome Kiarabu mwalimu. Na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi
Ehe, na basi ndio
haitakubaliwa kwake.
mpe sasa. Umesikiliza aya ya Qur'ani?
Nimesikiza.
Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitofanyaje?
Hatakubaliwa.
Hatakubaliwa. Ameelewa mzee wetu, maliza sasa. Sasa ameelewa vizuri, twende
Naye akhera
naye siku ya mwisho.
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe sasa yule mtu ambaye ataenda kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho amebeba zigo ambalo zigo hili halina ridhaa ya Mungu, yaani yako na dini tofauti ya Uislamu.
Ndio.
Mungu anasema siku hiyo hatofanya nini?
Hatakubaliwa.
Naye siku ya mwisho atakuwa katika nini?
Katika hatari, hasara.
Hasara. Sasa wewe mzee wangu, siku ya mwisho unataka hasara ama faida?
Nataka faida.
Ikiwa unataka faida, itabidi uwe na mtu wa dini gani?
Dini ya Kristo.
Dini ya subiri kama wewe, mwachie mzee wangu.
Ya Kristo.
Anasema yeye hana shida, atakuwa katika upande wa faida, lakini faida hii iko katika dini ya Kikristo. Wewe Nurdini upo?
Nipo mwalimu wangu,
Hebu fika katika maeneo, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15, twende andiko lake la 15.
nipo. Aha. Aha. Aha.
Anasema mimi nitabaki katika Ukristo, si makosa.
Asante sana.
15 15 wa kwanza
Wakorinto
Ah, sawa.
15, andiko lake la 15,
Wakorinto wa kwanza
15 15.
15 15.
Anasema hilo wala usiwe na shida, siku ya mwisho mimi nitaenda na dini ya Kikristo. Twende,
Haya, alright.
umeipata?
Wakorinto wa kwanza
15, andiko lake la 15.
15 andiko lake ni 15.
Ndiyo.
Inasema hivi mwalimu.
Aha. Kitabu hicho.
Mungu tena.
Kufungua hapo ni mtihani.
Hapana.
Naam,
Right.
umeipata? Hebu ako wapi aliyekuwa mchungaji zamani anajua kuyafungua maandiko?
Kweli mambo.
Wakorinto wa kwanza kitabu Biblia. Okay, Wakorinto wa kwanza 15 andiko lake ni la 15.
15, andiko lake la 15.
Inasema hivyo mwalimu.
Teremka hayo maeneo.
Ikuogelea hapo hapo.
Aha.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema hivi mwalimu.
Aha.
Naam.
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 Aha.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikawa wafu hawafufuliwi,
Ndiyo. Teremka. Nini? Ehe. Ambaye Ehe. Teremka. Ikiwa wafu wafufuliwi, teremka.
ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi,
Ndiyo. Na
Kristo naye hakufufuka.
ndiyo. Teremka.
Na kama Kristo hakufufuka, na kama Kristo hakufufuka, imani
Na kama Kristo hakufufuka, na
Ni bure.
Teremka. Ehe. Maliza.
Imani yenu unanitatiza bro, niwache.
Haya, kama una maliza.
Imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, na hapo
Teremka. Ehe.
wao nao waliolala katika
Ehe. Wapi? Ehe.
Kristo,
Soma pole pole mwisho. Maliza.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Wamefanyaje? Mzee. Mzee Patrick
Naam.
upo? Wewe kama usubiri 12 tutafika.
12. Anzia 12 kwanza tujue maana yake inamaanisha nini.
Hata haiko mbali 12. Ikifika 12:30 na sisi tunaingia msikitini.
Basi ikiwa Kristo akahubiriwa,
Hebu mpatie tu kama mzee wetu bwana, usimtatize. Mzee, umesikiza andiko la Biblia?
Nimesikiza.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Hivi leo wewe umelala ukiwa Muislamu?
Nilikuwa Mkristo.
Kumbe ukilala katika Ukristo umefanyaje?
Haujapotea?
Haya, mzee wetu, hii tunampeleka taratibu. Hatuna haraka. Hatuna haraka. Mzee, wewe unamfahamu Yesu?
Namfahamu Yesu na ako hai.
Ako hai sio? Hatukatai. Katumwa kwa watu gani?
Ametumwa kwa watu wote.
Uko na andiko Yesu katumwa kwa watu wote?
Andiko sahihi siwezi kuwa, lakini ametuma kwa watu wote, wa Kristo na Waislamu wote ametuma kwao.
Huyo Yesu huyo.
John 3:16.
Ah, msomee, ametolewa hiyo. 3:16 Yohana.
3:16.
Tusimdhulumu kama wasione mbona mimi maandiko yangu hayasomwi? Haisome hiyo 3:16 Yohana.
3:16.
Twende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Asante. Ndio. Bali ehe. Hebu mpe.
Unao ni kila mtu, kila mtu.
Kila mtu
Wewe ni mtu, mimi ni mtu. Kwa hivyo tukiwa hapa, Mungu mwenyewe akamtoa mwanae pekee.
na ehe. Wewe sikukaa na maiki. Usione na kudhulumu. Andiko hilo wewe unalijua? Kama ukaa na maiki. Unalijua andiko?
Sikiza, hiyo ilikuwa namtetea mwenzangu.
Unalijua andiko? Unaona sasa ikifika kwako unaanza kulikimbia. Chukua maiki, si ulitamani we. Mrudishie tu. Mrudishie, shika maiki. Andiko hilo wewe unalifahamu?
Imeandikwa.
Unalifahamu?
Inamaanisha aje?
Hebu peana maiki. Hebu nione kama huyu ako vizuri analijua. Andiko linasema, maana kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Nimesoma andiko hilo kwa kichwa ili nielewe kama unalifahamu. Mpe Kamau. Funga Biblia.
Sitatunga, imesemekana, imeandikwa, kila mtu apate uzima wa milele.
Funga Biblia. Imeandikwaje? Aha. Andiko linasemaje?
Kila mtu, kila mtu hapa tuko.
Andiko linasemaje? Kamau, andiko linasemaje?
Yes, inasema ndio maana jinsi hii andika.
Aha. Ah, rudi, mpe maiki, mpe maiki. Ndio maana nasema usivamie vamie vitu ambavyo huna uwezo navyo. Ni hatari kurukia gari kwa mbele, utagongwa. Gari watu wanarukia kwa nyuma, ukishindwa wewe ndio unaanguka chini. Sikiliza andiko linasemaje. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nimesoma kwa kichwa, mpe kama unalijua. Chukua tena maiki Kamau.
Inasomwa hapa.
Kabla ya kusoma chukua maiki.
Mwanawe pekee ni nani?
Kwa swali lingine hilo. Kwanza andiko unalijua?
Kama mwalimu anakuuliza ili andiko kwa kichwa, jua.
Unalijua?
Lipo soma.
Lipo na mimi najua lipo. Unalijua?
Kama singelijua singesoma.
Linasemaje?
Kwanza ndio maana jinsi hii Mungu
Kwanza ndio maana jinsi haijaandikwa. Ndio maana kuambia usivamie mambo.
unasomewa, wewe usomi.
Mimi sitaki usomewe. Umemnyang'anya mzee nikijua uko na utaalamu. Andiko narudia tena kwa kichwa, nisikize vizuri.
Unasomewa, si lazima usome kwa kichwa,
Mimi sisomewi, mpe huyo.
si lazima.
Haya, mpe maiki. Andiko linasema, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata mzee, mbona unaondoka? Mzee tulia tu mahali huko, tulia hapo, kaa tu, usiwe na wasiwasi. Sikiliza vizuri andiko. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Mpe maiki. Nimesoma ndivyo?
Atakayemwamini nani?
Huyo mwana wa pekee.
Mwana wa pekee nani?
Mpe sasa mwana wa pekee nani? Wewe unataka mpe sasa maiki. Rudia andiko nimfundishe huyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliumba ulimwengu.
Ndio aha, Arudia tena.
Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminiye asipotee.
Asante. Umepotea, rudia andiko. Yaani hilo andiko hilo ni mtihani.
Yohana 3:16.
3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Asante.
Na akamtoa
3:16 Yohana.
Inasema hivi mwalimu.
Ili andiko mpaka utuone sisi kama huu, tukuweke chini tukufundishe andiko hili.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, na ili kila amwaminie, ili kila mtu amwaminie
Ndio. Aha. Ndio. Ehe. Asifanyeje?
Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali Subiri hapo hapo. Andiko hili hajatajwa mtu. Narudia tena, ili andiko hajatajwa mtu, lakini wajanja wakaja wakamchomeka hapo kwamba ni Yesu. Hili andiko hakutajwa Yesu. Andiko linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Yesu hajatajwa katika andiko hilo. Mpe maiki. Anahamisha. Yeah, takbir!
Allahu Akbar.
Hey, yani maji Nurdini, wewe kunywa maji ukiletewa katika glasi, lakini ukiletewa mtungi ukiambiwa fungua mdomo huwezi.
Huwezi kuinua mtungi.
Ndio maana kama wameona hapa kweli Yesu hakutajwa, na mimi nimechomeka Yesu. Subiri, mpe tu maiki.
14:6.
Tutafika. Mimi nimeona hapa Yesu kweli hakutajwa, na mimi nilimchomoa mzee nikijua namsaidia, lakini andiko linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali na awe na uzima wa milele. Mimi nikachomeka Yesu. Naulizwa sasa swali, aliyesema hapa Yesu ni nani? Akasema hii maiki sitaki. Mzee, mzigo wako chukua. Wacha kuumiza mzee wa mwenyewe. Wewe ndio umeingia katika maeneo hayo. Mzee, uko na la kusema?
Niko naye
Hebu sema maneno kama wameona. Hapana,
hapa katika hii Biblia haiandikwi Yesu.
ndio haijaandikwa Yesu. Takbir! Mzee amesema kweli kwamba hili andiko watu wanamchomeka Yesu kimakosa, lakini hili andiko Yesu hakutajwa katika andiko hili.
Yesu hakuandikwa ile maandiko, lakini ni mwana gani huyu alitolewa kwa watu wote?
Naam. Asante sana. Sasa anauliza swali, ikiwa andiko hili Yesu hakutajwa, huyu mwana ambaye ni wa pekee ni nani? Hebu Yeremia 31 andiko lake la 9. Nani huyo mtoto huyo? Wewe Omari, fungua, msaidie ndugu yetu kufungua Yeremia.
Yeremia 33.
Umeipata? Anauliza mzee kwa hiari yake kwamba ikiwa Biblia katika andiko hili mwana hakutajwa, na amekiri mzee hakuna mwana aliyotajwa pale. Sasa huyu mwana huyu ni nani? Twende katika andiko hilo 31:9 Yeremia.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
Asante. Na kwa maombi nitawaongoza, ndiyo.
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Asante. Kwenye njia ambayo imenyooka, teremka.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Kwenye hiyo njia sasa hakutakuwa na mambo ya kuwafanya wajikwae watu hawa, teremka.
Maana maana mimi ni baba wa Israeli
Hey, ndiyo. Maliza, maliza.
na Efraimu na Efraimu na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Na nani? Hey, ndiyo. Mpe.
Upo mzee?
Swali ni
Kabla ya swali upo?
niko.
Kuna mzaliwa wa kwanza hapo ametajwa nani?
Ibrahim.
Kwa mujibu wa Biblia, mzaliwa wa kwanza wa Mungu nani?
Anawezaje Ibrahim?
Katajwa jina hajatajwa?
Ametajwa jina lakini
Hii lakini ndio inatufanya makanisa tuongeze. Neno lakini hili ndio linalofanya makanisa yanakuwa mengi. Kila anaamka anasema lakini. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Mungu nani?
Ibrahim.
Yesu katajwa?
Yesu hakutajwa.
Takbir!
Allahu Akbar.
Umeelewa?
Naelewa, lakini kuna lakini.
Hiyo lakini hiyo ndio tunataka tuifagie. Twende hapo kwa lakini.
Kwa lakini ni mwana aliyezaliwa ni nani? Ni Ibrahimu ni nani? Aliyezaliwa.
Kwa mujibu wa Biblia 3:16 iliyosema haikutaja mtu, na tukakubaliana wewe na mimi kwamba tusiwe na ujasiri wa kuchomeka mtu ambaye Biblia haikutaja. Katika hiyo 31:9 Yeremia akatajwa mtu nani?
Ibrahimu.
Kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Wa dunia.
Mzaliwa wa kwanza wa nani? Kama umechukua tena, inna lillahi.
Qur'an 14:9.
Kabla ya Qur'ani 14:9 tutaenda. Mzee wetu, kwa mujibu wa Biblia, Efrehemu ametajwa kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Ndio. Wa dunia.
Kuna mahali Yesu alitajwa kama mzaliwa wa kwanza?
Hakuitajwa Yesu.
Na nani anatoa ujasiri wa kuchomeka neno Yesu katika ile andiko? Nasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini mnapata ruhusa ya kumchomeka Yesu ambaye hakutajwa?
Yesu alitajwa lakini hapa hakuna.
Wapi? Hapo hakuna. Alitajwa wapi?
Kwa Biblia zingine hapo kama Yesu Masia.
Kama nani? Kama Yesu Masia ana cheo gani kwa Mungu?
Ana cheo cha ndiye aliokoa ulimwengu.
Yeye Yesu.
Yesu.
Mpe huyo 31 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Wewe tuanze na utabiri Mika 2:5 5:2 Mika.
Haya.
Mika 5:2. Tuanze na utabiri.
Ni kitabu cha Mika
5:2. Sawa. Mika mwisho kabisa katika agano lile.
Mika 5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ndio. Aha. Efrata. Twende. Asante. Kutoka kwako wewe Ehe. Mpe sasa. Huo ni utabiri. Kutoka kwako atatokea mtawala. Huyu mtawala atakuwa mtawala wa wapi?
Wa ulimwengu.
Rudia tena, rudia tena. Wanampenda Yesu sana.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Twende. Ehe. Kutoka kwako wewe Ehe. Mpe sasa. Huyo mtawala, utawala wake utakuwa wapi?
Utakuwa kwa Yesu.
Rudia tena mpaka unielewe, mpaka unielewe. Twende tena.
Atakayekuwa mtawala Atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Wapi? Wapi? Mpe sasa. Huo utawala wake utakuwa wapi?
Katika Israeli.
Huyo mtawala wewe unamjua?
Asimujui.
Hamjui. 5:31 Matendo. Utamjua tu, hatuko mbali kumjua. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31.
5:31.
Wewe kubahatisha hapo hamna. Twende. 5:31 Matendo.
Ngoja, ngoja.
Kubahatisha hapo hamna. Hata mjua tu mtawala, wala sio na wasiwasi.
Matendo
ya Mitume 5:31. Hata mjua tu mtawala, hayuko mbali kumjua. Matendo ya Mitume 5:31.
5:31 mwalimu.
Teremka.
Inatatiza huu bwana.
Ehe, kama
5:31 inasema hivi mwalimu.
Ndio.
5:31.
Matendo ya Mitume, mtu huyo na
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli Toba na msamaha wa dhambi.
asante, maliza, nini? Mpe tena.
Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli nini?
Mtu huyo ni nani?
Huyo mtu ni nani? Keshafika sasa, anauliza huyu mtu sasa ni nani? Wewe Nurdini, tunatoboa sasa.
Toboa siri.
Huyo mtu nani?
Ndio.
Hebu 13 Matendo ya Mitume hadi na 3, twende andiko lake la 23.
Alright.
Nani huyo?
13.
23 Matendo.
23 Matendo nasema katika uzao wake, katika uzao wake Mtu huyo.
Twende. Nani? Mpe sasa. Mzee, umesikia?
Nimesikia.
Akatika uzao wake mtu huyo. Hapo hajatajwa, sio?
Hajataja.
Na wewe humjui na mimi simjui.
Mimi simjui. Na wewe humjui.
Wacha Biblia itumbue jipu, twende. Aha.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu atawaletea Israeli mwokozi.
Na maliza. Mpe sasa. Baada ya kutokumjua mtu huyo ambaye Mungu atawaletea watu gani mwokozi?
Israeli mwokozi.
Hatujamjua, Mpe amalize, twende.
Hatujamjua.
Ehe.
Yaani
Yaani nani?
Yesu.
Mpe ametajwa jina nani?
Yesu mwokozi, Mkuu.
Ni mwokozi, ni mkuu. Kwa watu gani? Kwa watu gani?
Kwa sisi sote.
Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli?
Israeli ni mtu.
Mwisraeli ni mtu, lakini Mungu ameletwa, Yesu ameletwa awe mwokozi kwa watu gani?
Ndio. Kwa watu wote, huyo Muislamu, wewe nani, wewe
Asante sana. Wewe ni Mwisraeli?
Mimi sio Mwisraeli.
Wewe si Mwisraeli. Kama wewe si Mwisraeli, kitabu cha Mathayo 21
Kuletwa kwa Waisraeli
Yesu kaletwa kwa Waisraeli.
aokoe watu wote.
Andiko hilo hamna kwamba okoe watu wote. Hebu tusikilize ulimu wa Yesu anatuambia nini? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo inasema hivi.
Sasa Tusiongee sana, wacha ongee Yesu, twende.
15:24 mwalimu.
Aha.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema nini?
akajibu akasema Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa wa nyumba gani? Mpe sasa. Unaamini maneno ya Yesu?
Naamini, lakini hapo
Hii lakini tuondoe. Tukisha Yesu akiongea usiingize lakini. Unaamini maneno yake?
Na nimeamini maneno yake.
Anasema katumwa wapi?
Katumwa ndio kwa wana wa Israeli.
Asante. Tubishane ama tukubaliane kwamba katumwa wapi?
Tukubaliane katumwa kwa wana wa Israeli.
Kumbe Yesu katumwa wapi? Kumbe Yesu katumwa wapi?
Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli.
Asante sana. Tukubali ama tukatae kwamba kuna mtume anaitwa Yesu ametumwa na Mungu wapi?
Tukubali hiyo ndio Israeli.
Asante sana. Wewe Mwisraeli?
Mimi sio Mwisraeli, mimi ni Mkenya.
Wewe si Mkenya? Mtume wako nani?
Mtume wangu ni Yesu.
Ni mtume wako ni Yesu ambaye katumwa wapi?
Akatumwa Israeli akuje kuokoa nchi.
Uko kwa Israeli. Na wewe si Mwisraeli, uko Kenya.
Mimi si Mwisraeli.
Mtume wako nani?
Mtume wangu ni Yesu.
Inna lillahi. Tumfundishe ama mnasemaje Waislamu? Yaani huyu anajua kabisa Yesu katumwa kwa ajili ya Wanaisraeli, na yeye pia anatakiwa ane mtume hapa Kenya, lakini hamjui mtume mwenyewe anang'ang'ana ni Yesu. Sasa kwa faida yako na faida wanaotusikiliza, msikilize Mungu anasemaje katika 758 Qur'ani. Sikiliza vitu mzee wangu, 758. Sisi tunakuonyesha hii ndio njia, wewe mwenyewe chagua. 758 Qur'ani.
Isa alayhi salam huwa nabiyu min banu Israil.
Sana, hiyo haina ubishi.
700 758 ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
58 Qur'ani. Safi kabisa, twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Sema, ewe Nabii Muhammadi.
Sema. Hebu subiri hapa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme tena katika lugha kilichotumika hapa ni fil amri. Anaamrishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme maneno, atamke, aseme nini? Teremka.
Hadha fi'lu al-amri. Mungu anasema qul ya ayuha nas, sema ewe Nabii Muhammadi, enyi watu.
Subiri, mpe maiki mzee wangu. Hapo mtume anaambiwa aseme, aongee na akina nani?
Aongee na watu.
Wakitajwa watu, mimi si ni mtu, na wewe na hao wanaotusikiliza.
Eh. Mimi ni mtu. Hawa ni watu.
Kwa hiyo sote tusikilize ujumbe ambao Muhammad anaamrishwa na Mungu afanyeje, aseme.
Eh. Aseme.
Uko tayari kusikiliza?
Ndio.
Mpe sasa. Ehe,
Enyi watu,
mzee amekubali, asema natega sikio mimi nisikize kauli ya Allah anamwambia mtume aseme. Sema
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi
nyote. Mpe. Nani huyo?
Muhammad.
Ni mtume kwa watu gani?
Mtume. Kwa watu wote.
Wakitajwa watu, wewe uko nje,
Mimi siko nje, niko ndani yao.
mimi si niko ndani.
Uko ndani.
Kumbe watu, mtume wetu kwa sasa nani?
Muhammad.
Uko tayari kumfuata?
Hapana.
Ako tayari. Qur'ani sura ya 5 aya ya 31. Asema hiyo kumfuata. Wewe Qur'ani teremka.
5:31,
Na moja Qur'ani anasema hii ya kumfuata hii hapo sipo, lakini nakubali ni mtume kwa ajili yangu.
5:31. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema
Twende katika kumfuata sasa.
Allahu ghuraban.
Twende na
Hapo Mwenyezi Mungu akamleta kunguru.
5:31
5:31 Suratul Maida
ndio hiyo nasoma 3:31.
3:31.
Kubahatisha hamna.
Tayeb, 3:31 asema ikiwa nyinyi
Ndio. Aha.
qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu.
Na mpe kwanza maiki. Mzee, wewe unampenda Mungu kabisa?
Ya. Nampenda Mungu sana. Kabisa.
Mungu anasema ikiwa tunampenda, mimi nampenda Mungu na hao wote wanaotusikiza wanampenda Mungu, na wewe umethibitisha unampenda nani?
Eh. Ndio. Nampenda Mungu.
Mpendelee. Ehe,
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
ndio basi mpe sasa. Ikiwa tunampenda Mungu, Muhammad anasema tumfanyeje?
Aha. Mfuate.
Uko tayari kumfuata?
Hapana.
Inna lillahi, anasema ya kumfuata hakuna. Mbona usimfuate Muhammad?
Namfuata Yesu mimi.
Wewe unamfuata Yesu, katumwa wapi?
Eh?
Huyu unamfuata katumwa wapi?
Alituma duniani Yesu.
Yesu katumwa duniani, hatukatai. Hivi Israeli siko duniani?
Ndio.
Hivi Tanzania si unajua kuna rais?
Ndio.
Unamwamini?
Naamini rais.
Unaamini kwamba Tanzania kuna rais?
Naamini kuna rais.
Unamfuata?
Hapana, sifuati rais.
Mbona usimfuate yule? Na asante sana.
Nitamfuataje huyu na mtu kama mimi?
Unaamini Kenya kuna rais?
Ndio.
Unamfuata?
Sifuati mimi.
Inna lillahi. Asante sana mzee, nikukaribishe katika Uislamu. Unasemaje?
Hapana.
Hauko tayari kuwa Muislamu kabisa?
Umepotea kabisa.
Una swali la kutuuliza? Maana leo sitaki nikusukume, nataka tuende taratibu. Una swali lolote la kuuliza Waislamu?
Wewe nifundishe sababu wewe ndio mwalimu.
Amini kufundishe kitu kimoja.
Eh?
Wewe si unamwamini Yesu?
Ndio.
Baada ya kumwamini Yesu unamfuata, unamfuata Yesu kwa tendo gani moja ambalo unamfuata Yesu?
Ndio. Namfuata Yesu mimi.
Tendo hili moja linakufanya wewe unamfuata Yesu.
Namfuata Yesu.
Na
Tendo moja nilifuata Yesu kwa sababu Yesu alituma duniani kuokoa watu wote. Na mimi akaniokoa.
kwani wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka eh.
Wewe umeokoka kabisa?
Eh. Nimeokoka eh, kabisa eh.
Hebu 18:18 Luka. Umesema umeokoka, sijakuelewa mimi. 18:18 Luka. Yaani uko hapa.
18
Kunaitwaje hapa?
Madogo.
Madogo. Unapiga kazi hapa hapa. Unasema umeokoka. Sijakuelewa. 18:18 Luka.
Tayeb, 18:18 ni kitabu cha Luka.
Aha.
Inasema hivi mwalimu,
Ndio.
tena mtu mkubwa mmoja.
Hebu subiri. Hebu mpe maiki. Hapo kuna mtu mkubwa, sio mimi na wewe.
Ndio.
Akitajwa mtu mkubwa ni mkubwa kweli.
Ndio.
Yaani mtu ambaye ametimia kifedha, kwa mali, ako vizuri, sio kama mimi na wewe.
Ndio. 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 Aha. Aha.
Hebu msikize Yesu anasemaje, twende.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima milele?
Ndiyo. Ehe. Teremka.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Nao. Ehe.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndiyo. Teremka. Ehe. Teremka.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo,
Naam. Moja, mbili, tatu, nne. Twende.
waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Nini? Maliza. Aha.
Yesu aliposikia hayo alimwambia,
Na pungukiwa kitu.
umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Teremka. Na ufanyeje? Mpe sasa. Mzee upo?
Niko.
Waweza kuuza vitu vyote ulivyo navyo wewe ukawagawanyia maskini? Wewe unaweza uza kila kitu chako ukawapa maskini?
Eh? Sausa ni wale maskini niende kwa Mungu.
Ushawaifanya hivyo?
Sijafanya.
Waweza kufanya?
Naweza kufanya niende kwa Mungu. Utaenda kwa Mungu bila
Mpe endelee. Huyu hata Shekahola anaweza enda afunge huyu, imani yake ni kubwa, anaweza afunge mpaka afe. Mimi nimeona. Hebu teremka na hilo andiko. Hey, anasema anaweza uza. Subutu, huuzi chochote wewe, hata pini huwezi uza. Teremka wewe.
Akaendelea ikisema, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Nini? Ehe. Teremka. Asante.
Kisha njoo unifuate.
Kisha njoo unifuate mimi Yesu. Teremka.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana,
Aliposikia hayo yule mwanaume hawezi kuuza kile alichonacho.
maana alikuwa na mali nyingi.
Nini? Teremka.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Ehe. Teremka.
Kwa maana
Ehe. Nini?
ni vyepesi ngamia kupitia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Asante. Maliza.
Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ehe. Nini? Mpe sasa. Yesu anaulizaje hapo?
Yesu anauliza,
Ehe. Rudia, rudia tena, rudia tena. Mzee hajasikia.
Imemchanganya.
Kuna swali hapo Yesu analitwanga, anataka majibu. Twende.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali wataingia ufalme wa mbingu?
Teremka.
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Maliza.
Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye
Ehe. Nao nini? Kuokoka? Mpe mzee. Umesikiza swali hilo?
Eh,
Linaulizwaje swali?
nani ambao anaweza kuokoka?
Na umesema umefanyaje?
Niokoka.
Mpe aendelee sasa. Twende katika shimo.
Yesu akasema,
Ehe. Mpe huyo anayesema kwanza nani?
Ni Yesu.
Utasikia kauli yake.
Eh?
Ikiwa Yesu atasema, utasikiliza kauli yake.
Nasikiza ndio nampenda.
Mpe sasa, mrudishie. Anasema baada ya kuulizwa swali gani?
Nani atakayeokoka?
Ehe, Yesu sasa anasema. Sikiza kauli ya Yesu. Ehe.
Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu,
Yesu akasema, ehe,
kwa Mungu yawezekana.
Mpe sasa. Yesu anasema kwa wanadamu waifanyeje?
Inawezekana kwake, kwa Mungu inawezekana.
Ehe. Kwa hiyo kuokoka ni wakati wa mwisho. Sawa baba?
Si wakati wa mwisho.
Ni wakati wa mwisho. Saa hizi huwezi kusema umeokoka.
Eh?
Petro wa kwanza 1:5. Huwezi kusema umeokoka. Yesu anasema itakuwa rahisi ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi uzima wa milele. 1:5 Petro wa kwanza. Nifanye jambo.
Petro wa kwanza
1:5. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:5, nifanye jambo.
Petro wa kwanza 1:5, mwalimu.
Ndiyo.
Karibu brother ukae.
Ehe.
Inasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndiyo. Asante. Kabisa. Mpe sasa. Nyinyi si mnalindwa kwa nguvu za imani
Eh,
ili mpate nini?
Bado uzima wa milele.
Wakati gani?
Wakati wa Yesu kuja.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu.
Asante. Mpe, soma tena, endelea.
Nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Asante. Wakati gani? Mpe sasa. Kumbe wokovu ni wakati gani?
Oh,
Uokovu ni wakati gani?
ni wakati wa mwisho ndio maandiko nasema.
Wewe umeshafika mwisho.
Sijafika mwisho.
Kwa hiyo kwa sasa hivi umeokoka?
Nimeokoka eh.
Inna lillahi. Huwezi kuokoka. Hata sisi Waislamu tunakubali kwamba uokovu uko wakati wa mwisho. Hebu Qur'ani 2:21. Tunakubali sisi uokovu uko, sio wakati huu, wakati wa mwisho. 2:21 Qur'ani.
Faman zuhziha udkhila aljannata faqad faza.
Twende mwalimu wangu. Mwisho kabisa huko.
2:21.
Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Inasema hivi mwalimu wangu, ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa Mwenyezi Mungu.
Hakina matatizo hicho, kiko safi. Ndiyo.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Wenyi watu, fanyeni ibada mkizielekeza kwake Mwenyezi Mungu,
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ambaye Mwenyezi Mungu ndio aliyetuumba sisi na wale waliokuwa kabla yetu. Ndiyo.
ili ili mpate kuokoka.
Ili ndiyo ili tupate kuokoka wakati ujao, sio wakati sasa hivi. Sasa hivi unapewa chenji za watu, bwana 100 hiyo nirudishie chenji, mara useme hujanipa. Kumbe unayo umeweka mahali, kisha utangazie watu umeokoka. Si kweli. Tuna mengi tunafanya katika ardhi, tuko na midhambi mingi. Siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atatuchukua wazuri watupeleke janna, tutasema tumeokoka na moto. Sasa hivi unatembea hapa mzee wangu, bado hiyo imani ya kuokoka sasa hivi bado huna na hutakuwa nayo. Subiri mwisho ukifika, hapo ndio utasema umeokoka. Na kitakachookoa watu ni baada ya watu kuingiza katika paradise. Wale watakaoingia peponi watasema tumeokoka na moto. Sasa hivi mzee wangu bado kabisa. Hiyo imani toa katika nafsi yako, fanya matendo mazuri, lakini usitangazie watu ili upate kuaminiwa na watu waweke amana zao kwako, kwa sababu eti umefanyaje? Umeokoka. Wakikuwekea amana, bwana tutunzie shilingi zetu 10,000, huyu 20, 30, kesho umesikia mzee kasafiri, ameenda nazo zile pesa. Na wakati watu walikuwa wamekuamini wakijua huyu mzee wetu ameokoka, si kweli. Sasa hivi ni kufanya maneno mazuri. Waislamu, mkutano.